MUNIWO TV.
Karibu mtazamaji wa MUNIWO TV, tuungane pamoja katika somo ambalo litaanza sasa lenye kichwa kinachosema jinsi ya kutafuta amani iliyopotea. Jinsi ya kutafuta amani iliyopotea. Tuungane pamoja katika somo hili ambalo siku ya leo tutalianza, lakini tutaendelea nalo, na somo hili litakuwa na hatua sita ambazo kwa leo tutaanza na hatua ya kwanza ambayo ni utangulizi na maana ya amani. Tuungane pamoja, mjulishe na mwenzako, lakini naomba uweze kushare, uweze kusubscribe, lakini uweze kufanya ili ujifunze juu ya amani. Kwa tutaanza na sehemu ya kwanza ambayo ni utangulizi. Tujifunze somo hili tukizingatia kuwa amani imekosekana kwa watu wengi katika jamii. Watu wengi wamekosa amani na jamii inateseka kwa njia hiyo. Watu katika maisha wamekosa amani. Katika maisha watu wamekosa utulivu. Katika maisha watu wamekosa usalama. Usalama umekosekana, na afadhali ukutane na mnyama kuliko kukutana na mwanadamu mwenzako. Kinachotawala jamii yetu ni migogoro mingi tu, machafuko, vita, ukorofi, ukatili, ubabe na kukata tamaa. Na wengi wamekata tamaa na kukatishwa tamaa. Mpendwa wangu, tujifunze somo hili na jinsi ya kutafuta amani iliyopotea ili tugundue mambo mbalimbali yanayosababisha hayo yote. Tujifunze kwa makini ili somo hili tusaidie kushughulikia na kutatua migogoro inayotukabili, tuweze kudumu kuwa watu wenye amani. Tujifunza maana ya amani, tujifunza umuhimu wa amani, jinsi amani inavyopotea, jinsi amani inavyotafutwa na jinsi unavyoweza kutunza amani. Maana ya amani. Amani ni hali ya kuwa salama, ni hali ya kuwa shwari, ni hali ya kuwa na utulivu, furaha na kuendelea kufurahia dunia nzuri Mungu ambayo ameiumba. Amani ni kuwa huru bila uchungu, bila mateso, lakini pia bila matengano. Amani ni kitu cha hisia kisichoonekana kwa macho haya ya kawaida ya wanadamu. Amani ni mojawapo ya tunda la Roho Mtakatifu. Amani ni hali ya kutokuwa na mahangaiko na masumbuko. Ni hali ya usalama wakati hakuna vita yoyote. Amani ni mahusiano mazuri, kuwa na uhuru kutoka kwenye mashtaka. Wapendwa, amani ni bubujiko lililoko moyoni, ni kuwa na moyo safi. Naomba tusome Zaburi ya 24 mstari wa 4 hadi wa 5. Zaburi ya 24 mstari wa 4 hadi wa 5. Neno la Mungu linasema, mtu aliye na mikono safi na moyo mweupe, asiyeinua nafsi yake kwa batili, wala hakuapa kwa hila, atapokea baraka kwa Bwana na haki kwa Mungu wa wokovu wake. Amen.
Moyo safi usio na mawaa, moyo uliotakata, moyo unaoongozwa na Mungu ndiyo wenye amani na ndio unaowaletea wanadamu wengine amani. Zaburi ya 51 mstari wa 10 unahusika na kwamba amani ni roho iliyotulia. Naomba tusome Zaburi ya 50 mstari wa Zaburi ya 51 mstari wa 10. Zaburi ya 51 mstari wa 10, neno la Mungu nasema, E Mungu, uniumbie moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu. Moyo safi, roho iliyotulia inayomtafuta Mungu. Hiyo ni maana kubwa ya mtu mwenye amani. Na maana nyingine ya amani ni dhamira njema. Mtu ambaye moyoni mwake mna amani, yeye ana dhamira njema. Timotheo wa pili sura ya 1 mstari wa 5. Waraka wa Mtume Paulo kwa Timotheo sura ya 1 mstari wa 5. Timotheo, waraka wa Mtume Paulo kwa Timotheo sura wa pili sura ya 1 mstari wa 5. Neno la Mungu nasema, nikikumbuka imani ulio nayo isiyo na unafiki, ambayo ilikaa kwanza katika bibi yako Lois na katika mama yako Eunike, nami nasadiki wewe nawe unayo. Kwa hiyo amani ni dhamiri njema. Amani ni moyo wa kiasi. Nasoma tena Timotheo wa pili sura ya 1 mstari wa 5 utaona. Lakini pia amani ni kuachwa huru. Nilisema mwanzo, bila mashtaka, huru nje ya utumwa. Mtu mwenye amani ameachwa huru. Wakorinto wa pili sura ya 3 mstari wa 17. Wakorinto wa pili sura ya 3 mstari wa 17. Neno la Mungu linasema, basi Bwana ndiye Roho, walakini alipo Roho wa Bwana, hapo ndipo penye uhuru. Amani maana yake ni hiyo, na Mungu aendelee kutusaidia tushikamane na amani ili amani iweze kudumu maishani mwetu. Mungu abariki neno lake. Amen.